E bwana, Ricardo Momo amefanya sherehe hivi karibuni. Hapa tukimzungumzia Ricardo Momo bwana, tunamzungumzia kaka wa Diamond Platnumz. Yani huyu ni kaka wa damu kabisa wa Diamond Platnumz, baba yao mmoja. Mzee Nyange, mzee Salum Nyange huyo ndiye ambaye ndo baba biologically wa Diamond Platnumz, ndiye baba wa Ricardo Momo, ndiye baba wa Idi Santos. Kwa hiyo hawa ni ndugu, baba yao mmoja. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hawa watu bwana, hivi karibuni tunafahamu kwamba Ricardo Momo aliachana na Malaika, nadhani unamjua Malaika Cute, alikuwa ndiye mke wa Ricardo Momo, lakini this time around ni kwamba walikuja wakaja wakaachana. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba Ricardo ameamua kuoa. Ricardo ana mwanamke mwingine. Sasa kutokana na issue ya Ricardo kuwa na mwanamke mwingine, ameamua kufunga ndoa. Sasa hii hapa ni sherehe nyingine tena ambayo ilikuwa ni private ya kifamilia, yani walikuwa wameitana kifamilia zaidi. Nadhani hata Diamond pia hayupo katika hii sherehe kwa sababu Diamond yuko Marekani. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna wakina Mama Dangote, kulikuwa kuna wakina Esma Platnumz, kulikuwa kuna wamama kibao ambao ni watu wa karibu wa familia hii, lakini pia kulikuwa kuna wanaume vile vile ambao ni watu wa karibu wa familia hii ya Diamond. Umeona bwana eh? Sasa maswali yalianza kuibuka tokea mwanzo, kwa sababu katika hao watu ambao walikuwepo pale walioalikwa katika hii shughuli, ALIA naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa katika hii shughuli. Cha kushangaza ni kwamba Zuchu yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania, lakini hajaalikwa. Umeona jambo ambalo linaibua maswali kwamba iweje ALIA aalikwe, ambapo tunafahamu kwamba kuna history, kuna vitu ambavyo vinasemekana kwamba ALIA kuna mahusiano ambayo yuko nayo na Diamond, na sasa hivi kitu ambacho kimetokea baada ya hili tukio ni kwamba watu wameanza kuhisi kwamba huenda au inasemekana kwamba ALIA ndiye familia inamtaka, yani familia ya Diamond Platnumz inamtaka ALIA, haimtaki Zuchu. Zuchu ambaye sasa hivi tunafahamu kwamba Zuchu ndiye mke wa Diamond Platnumz. Lakini katika hii shughuli imekuwaje mke wa Diamond Platnumz hayupo akiwa naye pia ni kama mwanafamilia, lakini ALIA yupo? Kwa hiyo watu wamehisi kwamba huenda labda ALIA ndiyo familia imemkubali, lakini Zuchu kwa namna moja au nyingine hawajamkubali. Umeona bwana eh? Lakini pia ukiachana hayo yote, Ricardo Momo kaka wa Diamond Platnumz amezungumza, ametia neno hapa Ricardo Momo. Ricardo bwana amesema ametoboa siri nzito sana ambayo nitakuelezea na utamsikiliza hapa yeye mwenyewe akiwa anazungumzia hilo swala, maana Esma amerekodi na kuposti kabisa katika ukurasa wa Instagram wa kwake na Snapchat kwamba Esma huyu yeye ni dada sasa wa Diamond ambaye yeye katika hii shughuli alikuwepo, amerekodi hiyo moment ambayo Ricardo Momo wakati anamwaga minyama kwa ALIA, anamsifia ALIA na kumtakia kila laheri, kama ikiwezekana apate mume bora au aolewe mke wa pili kwa Diamond. Umeona mambo hayo. Kwa hiyo Zuchu ameolewa na Diamond, lakini inavyosemekana ni kwamba familia haimkubali. Lakini ALIA yeye inasemekana kwamba hajaolewa na Diamond, lakini inasemekana kwamba alikuwa na mahusiano kama the way ambavyo watu wanavyozungumza huko mitandaoni bwana. Lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi alisema kwamba ALIA yeye ndo alikuwa na mahusiano na Diamond and then baadaye Zuchu akawa na mahusiano na Diamond baada ya ALIA kutengana na Diamond. Yani Zuchu ni kama vile amemnyang'anya Diamond kutoka kwa ALIA, vitu ambavyo vinasemekana, you understand? Yani hivyo vitu kwa kizungu wanasema kwamba ni allegedly. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo lakini pamoja na kwamba Diamond amepokonywa kwa ALIA na Zuchu, yani Diamond ameibwa kutoka kwa ALIA na bibie Zuchu, sasa familia inamkubali ALIA kuliko Zuchu mwenyewe ambaye sasa hivi yuko katika mahusiano na Diamond na inasemekana kwamba ameshafunga mpaka ndoa. Umeona bwana? Kutokana na haya matukio, sherehe kama hii, kuona kwamba Zuchu hajaalikwa, mke wa Diamond hajaalikwa, amealikwa ALIA, watu wamehisi okay, hapa kuna tatizo. Lakini pia vile vile ukizingatia kwamba Ricardo Momo kaka wa damu wa Diamond Platnumz kuzungumza baadhi ya maneno kusema kwamba ALIA amemsaidia sana kugawa sare za hii sherehe yake na nini na kumwombea ALIA apate mume bora au kama vipi aolewe mke wa pili. Watu wakajua kabisa kwamba hapa anazungumzia kwamba ALIA aolewe mke wa pili na Diamond. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja umsikilize hapa Ricardo Momo.
Aliyesaidia kuuza ni ALIA, sio mnafiki.
Oh, jamani.
Makofi kwake tafadhali.
Pa, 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 pa.
Vilikuwa vijora kama 50 wote vikaisha promotion yake.
Oh. Ah, ah.
Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie akupe mume bora.
Ah, ah. Dada Vinjola. Inshallah.
Kwa wanawake basi akuongeze wewe wa pili. Thank you.
Yeah, so hivyo ndivyo Mambo yalivyo.
Wanawake basi akuongeze huyo wa pili.
Naona bwana eh? Kwa hiyo hapa bwana Ricardo Momo amezungumza hivyo kwamba Mungu amjalie Aaliyah baada ya kumsaidia kuuza au kusambaza vijora ambavyo vilikuwa ndo sare ya hii shughuli yake, amemwombea kwamba Mungu amjalie Aaliyah aolewe na mume bora, au kama huyo mume bora wa Aaliyah yuko ana mwanamke wake, basi Aaliyah aolewe mke wa pili. Unaona, kwa hiyo watu wakawa wameshaelewa kwamba hapa anazungumziwa Diamond Platnumz. Hivyo basi comment huko mitandaoni zimefurika, sio poa. Jambo hili limekuwa ni zito pana haswa. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana kaka wa Diamond Platnumz anamuombea Aaliyah aolewe mke wa pili na Diamond. Umeona bwana, ngoja nikusomee comment hapa. Kuna mtu hapa amekuja amecomment na kwamba bwana huyu Ricardo kumbe mnafiki kweli kweli. Kwa mtu kwamba bwana Diamond amesema kwamba let no one talk for him. Umeona eh? Kuna mtu amesema hivyo kwamba Diamond jamani amesema kwamba hataki watu wamzungumzie, atajizungumzia yeye mwenyewe. Kwa mtu amesema kwamba bwana hakuna familia nzuri kama ya Jux na dada yake na mama yake. Huu Uswahili huaga hawana kabisa. Ila hii familia Waswahili mno, wanafiki. Na huyo Amanda pia amechekelea sasa hivi kwa sababu bado hajawa rasmi mwanamke wa ndugu yao. Subiri sasa aingie kwenye hiyo ndoa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwa nini asiwe wa kwanza? Wanafiki wakubwa nyinyi, kwani wewe si umoe wewe wawe wa pili? Maibilisi nyie, hampendi furaha ya Nasibu kabisa. Akitulia tu mnaanza kumtafutia sababu, shetani nyie. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, na mchango tutatoa ujue kabisa issue iko mbioni, subirini muone Aaliyah ataolewa mke wa pili na Diamond. Kwa mtu anasema kwamba bwana, si umuoe wewe, imekuwaje unataka aolewe na dada na mdogo wako? Mdogo wako tayari keshaoa, kama mke wa pili oa wewe. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyo Esma sasa anavyocheka huku, mambo kweli ni mazito. Zuchu anapitia wakati mgumu sana na hii familia. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mnajua kweli kuyakuza mambo nyinyi eh? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mwingine anasema bwana, yani familia ya Kiswahili sijapata kuona. Yeye si mwanaume, kwa nini asimuoe yeye? Kaka mnafiki huyu sijapata kuona jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwa nini asimuoe yeye mke wa tatu? Mondi ndio akuchaguliwa mwanamke? Kuna mtu ameuliza. Kwa sababu kwamba huyo ndio mke wanted, sio Zuchu, ila jamani ukoo huu unaekaeka. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu Aaliyah ndiye mwanamke ambaye anatakiwa na familia, familia inamtaka Aaliyah aolewe na Diamond na sio Zuchu. Na ndio maana hata katika hii shughuli Zuchu hajaalikwa. Hebu imagine, Zuchu hajaalikwa, kaalikwa Aaliyah na Aaliyah anapakuliwa minyama mixa kusifiwa. Ukiwa kama mdau bwana, wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.